Kwamba mtu anataka kutoka kwenye mkopo ambao una riba. Tunatoa mfano huo, si ndio? Lazima cash ipatikane. Siwezi kusema kwamba naenda kununua bidhaa, sijui naenda kufanya nini. Ile ni cash inahitajika kulipwa kwa yule mkopeshaji ili huyu mtu aweze kutoka awe huru. Sawa? Sasa tunafanyaje pale? Kwa sababu tukienda tukatoa tu cash hivi, inamaanisha yule ataturudishia cash hiyo hiyo ambayo tumetoa, na sio biashara ya benki hiyo, sio? Haya, tunakuja sasa kwenye tawaruk. Hii mali kauli ambayo tunaongelea, tunasema hivi, benki inamiliki bidhaa, tuseme labda ni simu. Tunatoa tu mfano wa simu, labda kwamba hii bidhaa ina kiasi fulani cha thamani kwenye soko, inajulikana, labda ni milioni 10, si ndio? Tasema bwana, huo mkopo wako wa riba nao ni milioni 10. Tukakupatia hii bidhaa yetu tukakuuzia, wewe ukaenda ukaiuza kwenye soko kwa milioni 10 ukapata hiyo fedha, unaweza ukalipa mkopo wako ukawa umemaliza ile jambo.